Naam, kinachosubiriwa basi ni matokeo ya uchunguzi huo. Kando na hayo, ikiwa tungalipo bado kwenye masala vile vile ya ufisadi, ni kwamba muungano wa wafanyikazi humu nchini COTU pamoja na muungano wa kitaifa wa walimu humu nchini KNUT kwa kauli moja basi wamekariri kwamba wapo tayari kutoa ushahidi zaidi kuhusiana na masala ya ufisadi yanayozingira taifa la Kenya. Hussein Mohamed anaangazia hisia tofauti zilizotolewa kuhusu ripoti ya tume ya maadili ya kupambana na ufisadi humu nchini.
Huku wingu la ufisadi likiendelea kuikumba Kenya kufuatia ripoti ya tume ya EACC, washikadau kutoka sekta tofauti wamejitokeza na kauli zao. Muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU na kile cha walimu nchini KNUT vimedokeza kuwa wako tayari kutoa mchango wao katika kulikumba jinamizi hili la ufisadi.
We are also appealing to the investigating officers. For some that they don't have evidence, they should come to us. Some of them we have overwhelming evidence. Overwhelming evidence we have.
If we are talking about 300 billion being lost each year, 300 billion is enough to educate children of this country from kindergarten to university without paying a cent.
Aidha, walikiri kuwa serikali haina budi kulifuatilia swala hilo kwa kina na kuwataka waliotajwa katika ripoti hiyo iliyowasilishwa bungeni leo kuitikia mwito wa rais.
Some are saying, I will just come back. Some should not come back like Kazungu Kambi. We don't want to hear, because once he has failed to act as a minister for labor, when he was appointed as a minister of labor, he turned himself into a minister of NSSF.
It's very clear in the Public Officers Ethics Act that corruption is not permitted. And once you are mentioned, step aside.
Sure.
If you want to be shot, shoot yourself.
Don't wait for someone to come and
Don't wait for somebody to come and shoot you. Why can't you shoot yourself? And stairs of mischief and drama that we are watching.
Ni swala ambalo mwanasheria mkuu wa serikali alitilia mkazo.
Secondly, there is no reason why we can say that persons serving in the executive, either as cabinet secretary or permanent secretary, can step aside from their jobs, but that this doesn't apply to some other form of leadership. There is no logic to that argument, in my view.
Lakini je, rais ana haki ya kuwataka magavana kujiuzulu?
In fact, the converse argument is, isn't that what good conscience and good governance standards require?
Haya yakijiri, mwenyekiti wa kamati ya uhasibu wa fedha za umma PAC Ababu Namwamba ameomba kujiondoa kwenye shughuli za bunge ikiwemo kamati hiyo kutoa nafasi kwa uchunguzi kufanywa. Wakati huo huo, kamati maalum ya adabu iliyochunguza madai ya ufisadi katika kamati ya PAC imependekeza kwamba kamati hiyo iundwe upya, huku mwenyekiti wake Ababu Namwamba, naibu wake kwenye kamati hiyo Cecily Mbarire na wabunge James Bett, Mohamed Abbas na Eddie Kanyanga wakitemwa. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.